Salaam.
Kutoka Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Arusha ambapo jamii imetakiwa kutumia vyema fursa zinazojitokeza kutengeneza mitaji ambayo itawasaidia kujipatia kipato na kujitengenezea ajira badala ya kutegemea kuajiriwa. Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema hayo jijini humo wakati akipokea msaada wa madawati yaliyotengenezwa kwa kutumia mabaki ya plastiki ikiwemo mifuko ambayo mara nyingi imekuwa ikichangia katika uharibifu wa mazingira. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa ripoti zaidi.
Wa mkoa wa Arusha kutoka kampuni ya Green Hope ambayo yametengenezwa kwa kutumia mabaki ya plastiki, ikiwa ni hatua ya kuunga mkono jitihada za serikali za kuchangia madawati, kupiga vita uchafuzi wa mazingira pamoja na kubuni ajira kwa vijana. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Green Hope Emmanuel Makongoro amesema ameamua kuitikia wito wa serikali kwa kubuni mpango wa kutumia mabaki ya plastiki ili waweze kupunguza uharibifu wa mazingira pamoja na kutoa nafasi kwa vijana kupata ajira.
Jinsi gani tutalifanya jiji liwe safi, wakati huo huo madawati kwa ajili ya watoto yapatikane, na wakati huo huo tuokoe mazingira, na wakati huo huo tuangalie fursa ya kutengeneza ajira.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema mpango huo unapaswa kuungwa mkono kwa kuwa una uwezo wa kusaidia vijana wengi kujipatia kipato pamoja na kupunguza uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa.
Kama haya madawati yameweza kutengenezwa kwa chupa hizi tupu, watu tunakunywa maji tunakwenda tunatupa kule kwenye dampo, lakini wao wanakwenda wanakusanya hayo, na ajira imetolewa kwa vijana kwamba baada ya kunywa maji na chupa kutupa tupa ovyo ovyo, basi vijana waende wakote chupa wapeleke kwenye kampuni hii ambayo ni ajira kwa vijana kama alivyozungumza. Hizo ni chupa, hii ni chupa ndogo, lakini tuna mifuko ya plastiki.
Kwa upande wake, kijana aliyenufaika kwa kupata ajira ya ufundi katika taasisi ya Green Hope Organization, Brighton David, amesema mpango huo utasaidia kuyaweka mazingira ya jiji la Arusha katika hali ya usafi.
Cha kwanza ni kuweka jiji kuwa safi. Cha pili, tusiharibu maliasili, tusiharibu misitu yetu kutengeneza dawati. Ndio maana tunatumia system ya chuma na plastiki tunapata dawati.
Mkoa wa Arusha umepunguza upungufu wa madawati, huku mkuu wa mkoa huo akisema pamoja na kumaliza tatizo hilo, bado kimkoa wataendelea kuhamasisha wadau mbalimbali kuendelea kuchangia. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.